Vipi ndugu yangu unakimbia kimbia ndugu yangu kama vile mshikaji, kwamba vipi wewe mshikaji? Umegombana naye au kwa vipi?
Yaani mimi nafanya kazi kwa bosi mmoja, ila yule bosi yeye amesafiri, alibaki mwanae. Sasa yule mwanae leo asubuhi alitaka kunifanyia vitu vya ajabu, ndio maana nikakimbia, na yeye ndo alikuwa ananikimbiza huko njiani.
Ndio mwanae na bosi, sio?
Ndio.
Kwa hapo tunafanyaje sasa?
Mimi nilikuwa naomba nikae hata hapa kwako siku mbili tatu, alafu nikipata nauli ndo nitaenda nyumbani. Kule mimi sitakurudi.
Sasa sikiliza. Unajua hapa ukikaa hapa unajua imeaushwa. Hapa yenyewe unajua masela wakishatoka maskani huko wakija hapa. Oa, watacha kufanya mimi unajua hapa mtandao onekana mimi mbaya unajua. Sasa sikiliza. Mimi siwezi kukuhifadhi humo ndani. Hapa cha kufanya hapa moja kwa moja mguu kwa mguu mpaka kule kule juu. Sio umenielewa? Tunaenda kuongea naye kama hakupi nauli, akubali ukae pale na mazingira mengine yote asikusumbue.
Jamani.
Ipo hivyo.
Wewe haiwezekani kabisa kukaa hapa.
Mimi hapa huwezi ukakaa kwa sababu masela wakishatoka maskani huko uwanjani ground wakishatoka kule wakija hapa. Oa, humo ndani mwangu vululu vululu akae mchumba yoyote humo ndani. Sio umenielewa? Alafu kuna masela wengine ndio hivyo tayari wametoka jela, sio wamekaa miaka hata 30 huko. Umeona? Akifika hapa atacho kufanya mimi sielewi. Sio umenielewa? Kwa hiyo sasa wewe hapa cha kukusaidia, labda tu nikwambie, yaani cha kukusaidia wewe. Mimi nikupeleke tu kule pale ukachukue nauli uondoke. Hamna msaada mwingine, yani hapa huwezi ukakaa. Hii geto sio la masista du, ile yenyewe la mameni, unajua tunakaa mtu zaidi ya 6 unajua. Twende juu kule mazingira wakupe nauli uondoke. Kama hataki kukupa nauli ukae kwa amani.
Basi sawa, nimekuelewa.
Alafu sema hapa inabidi ukachange kidogo hapo. Wengine wanatembea na mishuka nini? Hebu njoo huko.
Usishindane na mimi, okaa mbali na mimi, mwenzako sio wa kawaida. I believe in God, tulipotoka wamini, mateso kama jeshini, sasa hivi sio wa kawaida. I believe.
Hodi. Josmae.
Piga hodi wewe. Gonga hapo kabisa.
Hodi. Josmae.
Ndio.
Ndio huyo hapa.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe, je, umeleta dharau. Umeleta dharau kishenzi anavyokuambia, yani umeleta dharau kinyama yani. Yaani wewe huyu mdogo wangu unajua. Unaitwa nani? Huyu mdogo wangu Sofia. Sasa mimi dharau mimi sipendi unajua. Nimefika kwa amani, nataka swala letu limalize kwa amani. Afu anaongea bwana anaongea ndani kama ndio kweli.
Ndio huyo huyo.
Ndio mwenyewe.
Eh.
Hebu toka nje kwanza tuelewane. Ndio kama hajiamini yani kwamba anachukulia ananiweza. Oa wewe sikiliza mwanangu. Mimi dharau sipendi. Yaani ulichomfanyia mdogo wangu. Ulichomfanyia mdogo wangu sijalizika nacho kabisa.
Sawa, mimi hapa nimekuja hapa mazingira, nataka usendie hela aondoke nyumbani, si ndio hivyo? Nataka umpe hela aondoke nyumbani. Yaani sitaki kuongea sana kwamba leo nikaonekana mimi mbaya, nikabwatuka hapa mazingira mtaani leo mazingira leo nikawajaza watu. Sitaki kujaza watu.
Wewe umesema kwamba ni mdogo wako?
Mdogo wangu kabisa huyu. Mdogo wangu kabisa yani. Wewe hapo wenyewe nina uchungu unajua.
Oh. Sasa sikia mwanangu, isiwe kesi. Mimi sikutaka kumfanya kitu chochote kile kibaya. Mimi nimeingia chumbani kwake kwenda kuchukua chanuo nitengenezee nywele zangu fresh. Si unaona? Sijui ametoka usingizini, sijui alikuwa anawaza nini. Kurupu nje kaanza kukimbia, mimi ndo namkimbilia nimchukue nimrudishe ndani, wala hakuna kitu chochote kile kibaya.
Wewe acha uongo wewe. Ulikuja chumbani kwangu ukiwa na boxer kabisa afu unasema mimi nimejikimbiza mwenyewe.
Sikia, mimi siongee na wewe kwanza. Mimi naongea na huyo hapa. Si kakako huyo? Bro, haya mambo yanazungumzika mbona?
Poa, sikiliza mwanangu. Kwa hiyo mwanangu wewe unajikuta ile kama ndama upwilu nini, si unajua? Yaani leo unajikuta wewe kama ndama upwilu, yaani wewe malaya huko hujawaona, hujaenda huko mazingira ukaenda wadangaji mpaka unakuja kutembea na wafanyakazi, sio? Kwamba wewe ndo mnyanyasaji wa wafanyakazi, sio? Cheni.
Basi bro, sikia. Mimi na mbona tutaelewana fresh tu. Sikia. Tunaongea kiutu uzima. Si unajua sisi wote ni wane. Mimi nakudondosha na hii hapa mitano mwana.
He. Wa hii mitano unajua hii. Wa sema hapo unajua nini? Hapa kesi imeisha. Sio umenielewa?
Mimi sibaki.
Wa sikiliza.
Hawezi kuniacha hapa kwa huyu mnyanyasaji, mimi siwezi kubaki.
Ah, sikiliza sasa nikuelekeze kitu, ngoja nikuelekeze kitu.
Ah ah.
Huyu hapa mimi nishaongea naye. Afu mwenye kila hapa ni kila kitu imekuwa poa. Sasa sikiliza. Hapa wewe unabaki. Sawa? Hapa unafanya nini? Unabaki. Hapa mimi nishaongea naye jamaa afu leo safi. Yaani kwamba mazingira hamna manyanyaso, hakuna mateso. Sawa? Nisikilize mimi, kuona tu ile mazingira mazingzong nini unakuja kama mageto. Si unapajua? Oa, si safi?
Hapo kabisa, na ikiwezekana nitakuongeza kwenye muamala mwana.
Unaongezea shilingi ngapi?
Kama 10 hivi.
10.
Muamala yako.
Saa ngapi sasa?
Wewe usiwaze, utaniachia namba yako.
Hebu nenda bwana,
Wewe Sofia,
Usiniache.
nivulie ndala zangu niondoke nazo. Vulia ndala zangu bwana, mbona kama hivyo?
usiingie ndani Sofia, kwani shida nini?
Lakini
Oa, sikiliza. Hiyo t-shirt juu hapo na hiyo hapo suruali na hiyo pensi nimeikalili, njoo nao nyumbani.
nakusikiliza.
Kaa kwanza chini Sofia. Tutaongeaje ukiwa mkuku mkuku juu juu hivyo?
Wewe ongea nakusikiliza. Nina kazi zangu nyingi tu humo ndani.
Kaa kwanza chini, ndio maana nimekuita hapa tuongee kwa utulivu, kwa utaratibu kabisa ili tupate kuelewana.
Wewe ongea nakusikiliza.
Shida ilikuwa wapi? Hem, kaweka chini kwanza hapo nisikilize point yangu ni nini.
Na uongee venye point, usinipotezee muda wangu.
Lakini Sofia, kwa nini unanifanyia hivi? Unapita huko mtaani unaenda kunitangaza kwamba nitaka nikubaki, unakuja na yule sijui kakako, sijui mshikaji gani ambaye umemleta yule. Kwani kitu gani ambacho sichokielewa kwangu? Mbona maneno kila siku ni yale yale, nakupenda nakupenda. Nina shida gani mimi? Nina tatizo gani labda hapa? Ninanuka.
Sikupendi. Sikupendi. Maneno manne wewe uelewi siku nzima. Sikupendi na sijaweza kufikiria kwenye akili yangu.
Sofia, ukiongea hivyo unakosea. Na unavyonifikiria wewe ni vitu viwili tofauti kabisa. Sipo hivyo unavyodhani wewe. Mimi nakupenda na maanisha kweli nakupenda. We haufai kuwa kijakazi, haufai kuwa mfanyakazi. Mimi nimekupenda jinsi ulivyo na ndio maana nimeamua kukuambia hisia zangu. Mimi naumia sana unapopita unaoshaosha mavyombo, inabidi ukae utulie. Yaani ukikaa karibu yangu mimi ukatulia, yaani wewe ni mwanamke fulani hivi ambaye hautaki kufanya makazi ya namna hiyo. Please, naomba nielewe.
Kwani wewe uko mtaani hamna wanawake wengine waniona mimi peke yangu? Mimi nishakwambia sikupendi na nipo hapa kwenu kwa ajili tu ya kazi, sio mambo mengine. Ambacho uelewi kitu gani wewe? Na ukiendelea na hiyo tabia yako nitamwambia kakaangu Chanuo. Nadhani umeshamuona mpaka hapo.
Hebu habari za Chanuo achana nazo. Habari ambazo tunazungumzia hapa ni habari yangu mimi na wewe. Kwa jinsi ulivyo tu, Mwanaume yeyote yule atakaye kuangalia barabarani lazima avutiwe na wewe jinsi ulivyo, muonekano. Mimi nimeona wengi sana na mimi nimezunguka sana, lakini katika maisha yangu nimeona ndio chaguo sahihi, ndio mwanamke ambaye unayenifaa katika maisha yangu. Hawa barabarani nimeona, lakini hapana, hisia zangu hazipo kwa wao. We kila kitu unacho, ni mwanamke mzuri, una sura nzuri, tabia, na mimi kila siku nakuona hapa nyumbani, na ndio maana hisia zangu nimezileta kwako. Hebu naomba unielewe ninachokiongea, mimi namaanisha sio hivyo unavyofikiria wewe, ni vitu viwili tofauti kabisa. Please, kwa nini?
Mimi siwezi kuwa na mbakaji. Sijui unaelewa? Tabia zako na zangu haziendani hata kidogo kwanza. Wewe usijishauri kwa sababu sijui mna mali, sijui ukaona mimi kama hao beki tatu wengine ukiwashikashika wanakubali. Mimi sipo hivyo. Nipo hapa kwa ajili ya kazi tu. Na baba yako akija mimi nitamaliza tu mkataba wangu, nichukue hela zangu niondoke. Sijui unanielewa? Kwanza naona hata unachoongea hata sikielewi. Alafu unatakiwa ujue kwamba mimi hapa sio malaya. Sijui unanielewa? Eka akili kwenye hili bichwa lako.
Sofia. Sofia.
Mbwa kabisa wewe. Sitaki mazoea na wewe, nishakwambia na sikupendi. Kwani unakuja unanishikashika? Eh?
Kwani Sofia, mimi nina shida gani labda kwa mfano? Nina kasoro gani mimi? Labda ukiniangalia mwilini huenda nina kovu au kuna kitu nishai kukosea, niambie. Nastahili kupenda hata mimi. Ni binadamu pia. Mbona unanifanyia hivi?
Huko nje kuna wanawake wengi sana wanasubiria uende ukawapende. Sijui unanielewa? Mimi sikupendi na ukiendelea kunifuatafuata hivi kama mavi muda wote, mtoto wa kiume upo nyuma nyuma yangu, mimi sitaki. Nitampigia simu baba yako nimwambie. Au kama imeshindikana unipe nauli mimi niondoke. Nauli kwa kakaangu. Chanuo lale. Sijui unanielewa wewe?
Mimi ni mwehe, sina akili. Kumbuka hilo lojiagu ambalo unaliita ndio lililokuadhibu ndani. Sipendi unaposhikashika mavyombo Sofia. Kwani huwezi kunikubalia tu mambo yakawa tu fresh kabisa, ukawa na amani zako na mimi nikawa. Sofia.
Wewe. Naomba uniheshimu kama mimi ninavyokuheshimu. Kwanza uniheshimu kama mama yako mzazi. Wewe kwani hamna mtoto wa kike au? Mbona unakuwa kama mshamba wa mapenzi wewe? Sitaki mazoea na wewe mbakaji, ambacho wewe kitu